Toka tunapoanza kuandaa ndoa takatifu, kuanzia kwenye kamati zetu, mjifunze kuziweka ndoa hizi mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hili kama mchungaji kwa sababu najua humu kuna wengine wanatamani kuingia kwenye ndoa, humu humu kuna wengine wanatamani neema itokee hata ya kupewa half time ya dakika 10, wakatafakari kila mmoja upande wake, alafu warudi tena kuulizwa. Sasa naona niongee kwenye public ili niwatibu wanaotamani na wale ambao wako humu ndani. Mara nyingi tunapoandaa maandalizi ya ndoa zetu huko kwenye kamati zetu, huwa tunafikiri kamati zile ni za duniani. Nataka niwaambie, ndoa inayofungwa kwenye madhabahu ya Bwana ni ndoa takatifu. Kwa sababu hiyo, process yake yote toka inapoanza kuwa wazo mpaka inapothibitishwa kwenye madhabahu inapaswa kuwa takatifu, kwa sababu ni ndoa takatifu. Na shetani anajua ndoa ni msingi wa kanisa imara na taifa lenye maadili. Kwa hiyo wanachokifanya cha kwanza ni kuhakikisha anaanza kudilute kuanzia kwenye maandalizi. Kamati zile ambazo mnakuwaga nazo huko mnazijua, nyingi sana zina sura ya duniani, na ndio maana hazijagi kwenye ibada, zinafikiri zenyewe kazi yake ni reception, lakini ndoa ni ibadani. Ndio maana hizo kamati hata uzione zimekusanya michango ya kiwango gani, hutaona zikitoa sehemu ya michango yake kama sadaka ya shukurani kwa Mungu, ila kama balance ya vinywaji ya dharura. Fuatilia sana, fuatilia sana. Na mnaona ni kitu rahisi sana kile. Biblia inasema usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Na kwa kuwa ndoa nyingi uwekezaji mkubwa huko kwenye ukumbi na sio kanisani, angalia baada ya kufungwa hizo ndoa zinavyobadilikaga. Bahati mbaya sana, wakishavurugikiwa wanakimbiliaga kanisani, hazina yao wameacha kwa meneja wa ukumbi. Na cheki usuluhishi wa migogoro ya ndoa ulivyokuwa mgumu. Ni wagumu kweli kweli kuwasuluhisha kwa kitu kidogo tu, kusameheana na kuachiliana. Usifikiri ni kitu cha kawaida kile, kwa sababu mioyo yao haiko ibadani, mioyo yao iko ukumbini kwenye hazina yao. Kwa hiyo nyinyi mko nao kanisani kama magofu. Nataka niwaambie Wakristo mlioko hapa, hakikisheni process yoyote ya ndoa inakuwa connected na madhabahu ya Bwana. Hakikisheni wale mnaowaalika kuja kanisani, maana ndiko kwenye ndoa. Ukumbini ni reception. Cheki wahudhuriaji wengi na ni Wakristo. Hawana muda wa ibada ya kumshukuru Mungu. Wana muda wa reception na nguo zao zinazomelemeta. Halafu ndio unaona vinaingia ukumbini pa. Check. So much busy na vitu vya nje, hawana muda wa kumshukuru Mungu. Sadaka ya kwenye ibada ya ndoa ni mbegu. Ni mbegu. Nataka unielewe. Sadaka ya kwenye ibada ya ndoa ni mbegu. Zinazofuata ni shukrani. Yaani wanandoa wangekuwa wanaelewa uzito wa ile ibada ya kwao ya ndoa, na wale ndugu zao na familia walipaswa wote kujaa kanisani kwanza, Kuweka mbegu kwenye madhabahu ya Bwana, kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo ndoa, alafu na mengine ndio yangefuata. Lakini cheki namba ya wanaokuja ibadani versus namba inayokwenda ukumbini. Kwa hiyo kufunga ndoa ni jambo moja, kuishi kwenye ndoa ni jambo jingine. Na miongoni mwenu Mungu atanitwalia watakaokuwa wajumbe wa kamati yangu ya usuluhishi. Nitawakalisha hapa mpaka saa 8, maana nina cheni ya kutosha, ili muelewe hiki kitu nasema hapa. Kwa hiyo naomba sana wazazi mlioko hapa na walezi na wale ambao ni professional, hawakosi kamati yoyote. Yaani hapo wako kwenye ibada lakini wana kamati tatu. Kiasi kwamba sema no, hiyo nitakuwa na kikao kingine, sogeza mbele, sogeza mbele. Tunaozesha na mwingine. Wale, unajua ukipewa vingi pia utadaiwa vingi. Himizeni ibada. Himizeni ibada. Na vijana mlioko hapa ambao mnategemea kuingia kwenye ndoa, na wahakikishia, himizeni ibada. Nimesukuma sana ndani yangu kusema hii kitu kwa sababu nimeona namba ya ndoa zinazofungwa kwa mfano Jumamosi ijayo ni kubwa. Haipishani sana na namba ya migogoro niliyo nayo. Sio almost 50-50 tu. Kwa hiyo lazima tuwaambie mlioko hapa. Lakini jambo lingine, sisi tunaishi kama familia. Mkristo hapa, tamani kuwashirikisha Wakristo wenzako. Kwa sababu pale tunajenga madhabahu ya Kristo kwenye ndoa ile. Sasa unaenda kuchukua watu huko na viduku, suruali imeishiwa kitambaa inaelea juu, hujui juu wapi chini wapi. Nilikwenda kwenye sherehe moja kufungua. Toka napokelewa nilikuwa ninaangalia wanaonipokea, nikasema Yesu, hivi kweli huyu? Unajua hata hajui kama ni mchungaji. Mara aseme paroko, mara aseme mchungaji, mara aseme nabii. Anachanganya tu vitu kwa sababu anaona sio mtu wa kanisani. Hujui hata status ya aliyekuja hapo. Wakristo. Hebu muulize jirani yako, ni mimi Bwana? Kwa hiyo nawaambia hili jambo naomba mlichukue kwa uzito, kuanzia kwenye kamati mlizonazo. Uwe ni utaratibu hapa, na wazazi na walezi mlioko hapa. Usikubali mtoto wako anakwenda ukumbini hujaomba awekewe mikono hapa. Hakikisha unafanya appointment na usharika, kijana wako awekewe mikono. Ni jambo dakika chache, awekewe mikono. Wafundisheni hawa vijana kuja hapa. Kuna mmoja niambia, "Pastor, tunaenda kwenye kitchen party gallery huko huko." Nikamwambia nani anafundisha? Akamtaja, sijui nani huyo, simtaje. Nikasema Wakristo hao wana mafundisho mengi ya Instagram, ya Facebook. Wanafikiri ndoa ni show off. Wanafikiri ni show off. Nawaambia kwa mamlaka ya jina la Yesu, ndoa ni takatifu toka inapoanza kuwa wazo, inapopata baraka na kuthibitishwa, vile vikao vya maandalizi vinapaswa kuwa vitakatifu. Na kamati inapokuja inapaswa kuja mbele za Mungu kumshukuru Mungu siku ile kwamba tuliliitia jina lako tulipoanza, na tunashuhudia ndoa inathibitika hapa. Mungu tunakusii uipokee ndoa hii. Na usikilize, si kila anayetoa mchango kwenye harusi uliopo anaitakia mema hiyo harusi. Kuna mambo mengi sana yanatamkwa pale. Si kila anayetoa anaitamkia mema. Mwingine anatoa tu, kama ambavyo si kila anayeingia ukumbini anakutakia mema. Cheki kwenye zawadi ambazo zinatolewa pale na zinavyowafunga watu. Vivyo hivyo hata katika ile michango inayotolewa pale. Iko michango inatamkiwa maneno magumu sana kabla ya kutolewa. Kazi yenu nyinyi kupiga makofi tu, mazito ya tatu. Amekamilisha ahadi yake. Mwingine amekamilisha. Hujui alichotamka nyuma, na kamati haina ufunuo wa kusema no, lazima tuipeleke mbele za Bwana. Sehemu ya hiyo michango tupeleke, ili kama kuna kitu kimenuizwa tofauti kwa ajili ya vijana hawa kifutike. Sikiliza, kwa nini watu waelewane sana kwenye uchumba?
Ghafla baada ya ndoa wamekuwa na uhasama. Kwa nini? Jiulize. Watu ni wale wale, lakini walipokuwa wachumba walikuwa karibu sana, lakini ghafla kuna watu wamekuwa na uhasama, yani mara baada ya kufungwa tu ndoa. Kuna vitu vingi sana. Usifikiri kuna mtu anakupenda sana wewe. Yaani wewe ndio uelezee tu mafanikio ya watoto wako, wamefanya vizuri shuleni, wamemaliza. Wanakwenda kuoa ndoa takatifu, wa kwake ameharibikiwa pale, anakuangalia tu. Alafu unampa na kadi, anakuchekea tu. Wakristo mfunguke. Hii issue ni ya kiroho. Hatuwezi kuwa na namba ya vijana ambao wanafunga leo, baada ya siku ngapi wanakuja kuomba kutoka, wanafunga leo. Lazima kuna shida ya kiroho mahali fulani.
Happy birthday. Happy birthday. Birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya umri huu pia. Jehova, ninakushukuru. Wazee hawa leo wamefikisha miaka 70 wote kwa pamoja, lakini pia wakiwa ni wanandoa takatifu. Tunajua Mungu, kufunga ndoa ni jambo moja na kuishi kwenye ndoa ni jambo jingine. Tunapoona wazee hawa katika umri huu wanakuja kukushukuru kwa umri wa miaka 70 wakiwa na ndoa takatifu, kwetu sisi tulio vijana tunaona hili ni fundisho kubwa. Baba, tunakushukuru kwa umri huu. Tunawakabidhi mikononi mwako katika uzee wao. Endelea kuwatunza, wape kuendelea kufurahia pendo lako, lakini zaidi sana wakafanyike ushuhuda kwenye maisha ya wengine. Wabarikiwe e Bwana waingiapo na watokapo, katika jina lako Yesu Kristo. Uzee wao ukawe wa baraka kwa watoto na wajukuu na kanisa lako, kwa jina lako Yesu Kristo. Bwana wabariki na kuwalinda. Bwana waangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani katika uzee wenu, kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninaomba muwarudishe hawa wazee wangu. Asante, Mungu awabariki sana. Amen. Asante.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
How old are you now?
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Birthday, happy, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Yeah.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Amen. Ninaomba niseme.